Shambani, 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 shambani. Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Moja ya changamoto ambayo inakabili wakulima wengi hapa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla ni changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi. Na chanzo cha mabadiliko ya tabia nchi ni shughuli mbalimbali za kibinadamu. Lakini miongoni mwa shughuli hizo ni aina ya kilimo ambayo wakulima wengi wanafanya hapa duniani na hata hapa nchini kwetu Tanzania. Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kesho Bora. Kesho Bora leo hii tuko mkoani Arusha na hapa tunakutana na wataalamu ambao watatufundisha namna kufanya kilimo ikolojia. Unajua kilimo ikolojia ni nini? Hivyo leo hii tutakwenda kujifunza namna ya kufanya kilimo ikolojia ambayo wanakuambia kilimo ikolojia ni nzuri na ni bora katika kuhifadhi afya ya udongo. Jina langu ni James Terombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Kesho Bora.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji karibu hapa sasa, tayari niko na mtaalamu ambaye atatufundisha kwa kina namna ya kufanya kilimo ikolojia. Mimi sijajua kilimo ikolojia ni nini, lakini yuko hapa kutufundisha. Kiongozi, habari ya kwako?
Nzuri, nashukuru.
Jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Charles Bonaventure Boni. Mimi ni bwana shamba. Niko Arusha hapa kama unavyosema na unavyoona sasa hivi tuko kwenye maeneo ya shambani na tunaongelea mambo ya kilimo ekolojia.
Kilimo ikolojia. Tuko kwenye milima naona huko, tukigeuka nyuma huko mazingira yanavutia sana. Kilimo ikolojia ni nini hasa?
Labda nipende kusema hivi, kwa nini tunaongea kilimo ekolojia? Kabla ya kusema maana yake, nipende kusema kwamba kuna changamoto sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Na labda haya mabadiliko ya tabia nchi pia kuna mabadiliko ya tabia watu, kwa sababu watu nao wamekuwa na mabadiliko, hatuendani na mfumo ambao mabadiliko ya tabia nchi yanataka, hasa kwenye kilimo. Kwa hiyo tunapoongelea kilimo ya ekolojia ni ili watu wabadilike waweze kufanya kilimo ekolojia ili kuweza kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo kilimo ekolojia ni nini? Kilimo ekolojia, tunapoongea kilimo ekolojia hatuongei zaidi ya udongo. Hata Mungu alivyoumba mbingu nchi, kwanza aliumba udongo. Ule udongo ndio unatufanya sisi tuishi. Na ukiangalia maisha yote yako kwenye udongo. Kwa hiyo mwelekeo wote uko kwenye jinsi ya kufanya udongo uwe mzuri, ndio tu ekolojia tunayoongelea. Sasa udongo unakuwaje mzuri? Udongo unaweza ukawa mzuri kwa kufanya mazingira yale ya udongo yakawa mazuri. Kwa mfano, sisi tunavyoongelea, tunaongelea baadhi ya mbinu za kufanya udongo uwe mzuri. Kuna mbinu za mfano za kilimo hifadhi, kuna mbinu wengine wanaita za kilimo cha organic farming au kilimo hai. Kuna mbinu ambazo nyingine wanasema kilimo cha vertical farming au kulima kwenda juu. Lakini cha msingi bado tutarudi pale kwenye udongo. Na haya mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu yana tabia pia ya kufanya, kwa mfano yanaweza kufanya mabadiliko ya hizi mvua zinaweza zikabadilika ule msimu wake, zinaweza zikafanya mabadiliko ya upepo mkali, zinaweza zikafanya mabadiliko ya baharini kukawa na mafuriko, yanaweza ikafanya kwamba kwa mabadiliko ya tabia nchi kukawa na wadudu au viumbe ambao sio waliokuwa hapo mwanzoni. Kwa mfano sasa hivi tunavyoongelea viumbe, labda nikisema viumbe, kwa mfano wadudu. Kwenye mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi kuna wadudu kwa mfano wanaoshambulia mahindi wanaitwa viwavijeshi vamizi. Kuna magugu huku barabarani yanaitwa magugu karoti. Hayo ni yamevamia baada ya mabadiliko ya tabia nchi, au kitaalamu wanaita Parthenium hysterophorus. Kuna magonjwa, kwa mfano kuna magonjwa ya nyanya sasa hivi yanakuja, kuna magonjwa mbalimbali. Lakini magonjwa hayo yanafanya sasa mabadiliko ya tabia watu wanatumia kemikali nyingi kuangamiza labda wadudu wanaoathiri mimea, au wanatumia kemikali zinazoweza kuua magonjwa mbalimbali, kuzuia magonjwa mbalimbali. Na kufanya hivyo yanasababisha sasa kuna kitu kinaitwa baadaye kwamba baada ya hapo kuna kuwa na changamoto za kiafya.
Kwa mfano watu wanakula sasa mimea ambayo imepata kemikali ambazo sio rafiki, na wadudu hao wengine wanauawa ambao sio wadudu wanatakiwa kuuawa, ambao ni rafiki wa mimea. Kwa hiyo hizo ndio mabadiliko ya tabia nchi na tabia watu na kilimo ekolojia kwa kifupi.
Kwa ukisema kilimo ikolojia kwa neno fupi tunasemaje?
Ni kilimo cha kuhakikisha udongo unakuwa mzuri kwa ajili ya mazao. Hicho tu unaweza kumwambia kwa kifupi. Na udongo unakuwaje mzuri? Udongo unaweza ukawa mzuri kwa kulindwa. Na unalindwaje? Kuna njia mbalimbali za kulinda udongo uwe mzuri wa kiikolojia. Kwa mfano, kutumia wanyama ambao tuko nao wakawa wanazalisha mbolea, kutengeneza mbolea ambazo tunaweza tukatengeneza binadamu, kwa mfano mbolea za mboji, kutumia mimea ambayo ni mbolea, kwa mfano mimea ya jamii ya mikunde, kuzuia momonyoko. Sasa kwenye kuzuia momonyoko ni tuna ili udongo usiame, kwa sababu udongo wa juu ndio wenye rutuba. Kuna njia mbalimbali ambazo tunasisitiza kuzifanya.
Njia ni zipi hizo mtaalamu?
Hizo njia ndio tunaziita kilimo hifadhi, yani kilimo ambacho kinahifadhi ardhi. Na kilimo hiki utahifadhije ardhi? Sisi tunasema kwamba kuna njia mbalimbali. Kwa mfano, njia mojawapo ni kulima, sio kulima shamba zima ukalilima udongo wote ukaweka juu. Au kugeuza shamba zima. Tunasema kuna kitaalamu wanaita minimum tillage. Yaani unalima kidogo tu na unalima ile sehemu au unakwatua ile sehemu ya kupanda. Na kwa namna hiyo kuna zana zake. Kwa mfano yeko tuna zana tunazoziita zana jembe za kufanya kilimo hicho kikawa rafiki. Kwa hiyo tuna zana tunazotumia, kuna maresha planta au kuna majembe ambayo mkulima anaweza akatumia, kukawa kuna kutifua kidogo, lakini udongo ukahifadhika. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unaweza ukatumia njia ya kufunika shamba lenyewe au kufunika ardhi. Na hapa tuna mbinu mbili. Tunatumia mimea ambayo ni mimea inayofunika ardhi na kuongeza rutuba, na kwa kufunika hivyo kunasaidia hata kina mama wengi hawafanyi tena zile shughuli za kwenda kupalilia kwa sababu ardhi inakuwa imefunikwa. Kwa hiyo kuna mimea ambayo inafunika, lakini pia kuna matandazo ambayo anaweza mkulima akatumia. Kwa hiyo ile shamba likawa kama limepata blanketi, limefunikwa au ardhi imefunikwa. Ikifunikwa namna hiyo inakuwa na unyevunyevu wa kutosha, ukipanda mazao yako yatakuwa yanaendelea. Na unaweza ukafunika ardhi yako pia kwa kupanda baadhi ya miti ambayo miti rafiki ambayo haizuii sana, haiweki kivuli kikubwa. Kuna miti ambayo pia inaongeza mbolea. Kuna miti kwa mfano ya Gliricidia, tunaita Gliricidia. Kuna miti ambayo wanaotesha kwenye mashamba labda ya kahawa, ile miti ambayo ni jamii ya acacia, ambayo miti ya aina ya Grevillea ambayo ni rafiki lakini inafanya blanket kwenye shamba. Kingine ambacho kinaweza kufanyika ni mazao mzunguko. Na tunavyosema mazao mzunguko au kuwa na mazao ambayo yamekuwa pamoja shambani, ni kupanda mazao mengi kama unavyoona kwenye msitu. Kwenye msitu mimea iko mingi, haiulizani wewe hapa sio kwako, hapana. Kwa sababu na hapo tunakwepa nini? Tunakwepa kulima zao moja. Ukilima zao moja nayo inakuwa ukitokea bahati mbaya kukaja wadudu au kukaja na magonjwa ya karibu ile zao, unakuwa umebaki na huna kitu. Lakini ukiwa unalima mazao mengi inakuwa faraja. Kilimo kingine labda nimalizie kilimo mseto.
Ndio kilimo mseto anaita kilimo mseto.
Kilimo kingine ambacho tunasema kwa sababu sasa tumeona kuna madhara ya mvua kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, labda zinanyesha mvua kubwa, kunakuwa na mafuriko, tunasema maji tuyavune. Na uvunaji wa maji kwa mfano kwenye sehemu za hii kanda ya kaskazini, ukiona kuna milima maji yanakuja kwa miporomoko mikubwa, labda tungeweza tukavuna yale maji tukaweka kwenye majosho au tukayaingiza mahali ambapo yanaweza kutumika kwa wanyama, kukawa na hizi, kukawa na uvunaji ukapita shambani, yani mashamba yakawa yanapata maji. Na kwa kupata maji huko ndio tunaongelea njia ya tano, kufanya makingo. Hii makingo kwanza unaweza kusaidia ukavuna maji ambayo yanapita barabarani ukitengeneza makingo yako vizuri, lakini makingo haya yanazuia mmomonyoko wa udongo, kwamba udongo hautaweza kutoka sehemu moja kwenda kwingine. Kwa hivyo ni vitu vitano ambavyo tunaongelea sana kwenye kuhifadhi ardhi yetu Ili kiekolojia, unavolima kiekolojia uwe na uhakika wa kuwa na ardhi ambayo itazalisha.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora, na tuko mkoani Arusha tukijifunza namna ya kufanya kilimo ikolojia. Mtaalamu tuko naye hapa ambaye anatufundisha hatua kwa hatua namna ya kufanya kilimo ikolojia. Ni kilimo ambacho anasema ni cha kuhifadhi udongo ili uzidi kuwa na rutuba siku zote. Hii ni Kesho Bora ya TBC1.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji karibu, hii ni Kesho Bora ya TBC1, bado tuko mkoani Arusha na leo hii tumejikita kuangazia kilimo cha ikolojia. Mfumo wa ikolojia wanasema ni mfumo ambao unahifadhi udongo ili uzidi kuwa na rutuba. Hapa sasa niko na mama kutoka katika mkoa huu wa Arusha ambaye yeye anatumia mfumo huu wa kilimo ikolojia. Atueleze ni yapi hasa anafanya kwenye kilimo ikolojia. Mama, jina lako?
Naitwa Elisifa Fredi Mole.
Mama Elisifa, ni yapi hasa unafanya kwenye kilimo ikolojia? Hebu mwambie mtazamaji ajifunze naye.
Na kwenye hii shamba langu nimeotesha migomba, chaya, ngwara na mbaazi na kukumanga, kuna mapera, kuna malimao, kuna parachichi na kuna maembe.
Unaweza vipi kuhudumia kilimo ikolojia, unafanyaje? Kwa maana ya sijui mbolea unawekaje?
Mbolea nikileta, yani naweka pembeni au nasambaza kwa shamba nzima. Halafu na baadaye napitia sasa kuigeuzia chini
Unageuzaje chini kwa kulima au?
kwa kulima.
Hiyo imesaidia vipi sasa kwenye kupata wewe mazao yako mengi? Umelima mazao mengi kweli, parachichi, sijui ndizi na mambo mengine mengine. Inakusaidia vipi kupata mavuno bora huku shambani?
Inanisaidia sana. Yani ile kilimo ni nzuri sana na nieko nao ndio walikuwa wamenifundisha.
Unapata faida gani kwa sasa? Hebu tuambie.
Napata faida nyingi maana sasa hivi mboga mimi sinunui. Ndizi nilikuwaga naenda kufuata kule Ngaramtoni. Sasa hivi sinunui ndizi wala mbaazi nilikuwaga nang'olea chini. Sasa hivi sing'olei tena maana nimeona ile majani yake ikipuputikia chini ni mbolea tosha. Kwa hiyo sasa hivi mimi nakula mbaazi, ng'ombe hapa hapo wanashiba na kuni mara nyingi napata kwenye hiyo mbaazi. Na ngwara pia napata ngwara, nakula hiyo mboga yake na nakula ngwara pia.
Una nini cha kuambia wanawake wenzako ambao wanakutazama kuhusiana na kufanya kilimo?
Yaani nawaambia wale wakina mama light wangekuja hapa wangeniiga kweli mimi, lakini kuna ambao juzi wamekuja kutoka Monduli na wao wamependa tu hii kilimo, wakaja kuangalia kweli na wao wakafurahi, wakaenda na miche baadhi ya chaya.
Chaya ni nini? Maana wengine hatujui. Chaya ndio hii hapa.
Chaya ndio hii hapa.
Ni nini?
Ni mboga nzuri sana, lakini ila wakati unapika unachuma tu hivi, ukishamaliza ukifika nyumbani unaosha vizuri, unakatakata, unachemsha, lakini ufuniki, unachemsha tu hivyo hivyo.
Ina tofauti gani na mboga zingine?
Ina tofauti nyingi sana, maana hii mboga ni tamu. Kwanza hii mboga ikauki. Wakati wa jua unakula tu hii mboga. Kipindi cha mvua, kipindi cha jua, mimi sasa hivi sinunui mboga. Yaani nikija hata usiku nachuma tu hii mboga naenda nawapikia watoto wangu.
Kwa majina yangu naitwa Lemri Spiniel Abraham Molel. Mimi nafanya kilimo ekolojia kupitia, naanza kuotesha miti. Kwanza nimeanza kupiga makinga maji, baadaye nikaotesha miti mingi tu ya aina aina, lakini pia na shamba la mgomba ambayo nimeotesha mgomba kule ndani na miti yapo kule ndani kwa ajili ya kuboresha kilimo ekolojia. Lakini kwa nini tumepiga makinga maji? Nimepiga makinga maji kwa sababu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo, pia kuzuia udongo ambao unatoweka kwenda sehemu nyingine ambazo si sahihi. Kilimo ekolojia nilitamani kuitumia kwa sababu inarutubisha ardhi pia. Kwa hiyo tunapopanda mashamba yetu kwa kutumia kilimo ekolojia, tunapata mazao mengi kupitia kilimo ekolojia. Sababu kwanza tunahifadhi udongo ule, tunahifadhi ardhi isije ikatoweka ule udongo wa asili. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatumia hiyo kilimo ekolojia kwa ajili ya kupata mazao yetu ya kuweza kuikimu mahitaji yetu ya nyumbani pia na hata kwenye biashara.
Mtazamaji, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora na tunazungumzia kilimo ikolojia na tuko hapa mkoani Arusha tukijifunza namna ya kufanya kilimo ikolojia. Tunazungumzia kilimo ikolojia. Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Barton Nasa Chitanda.
Kilimo ikolojia na vijana ina maana gani hasa?
Kilimo ikolojia na vijana, kwa upande wa kwanza tunaangalia kama fursa, ambapo sasa hivi serikali imekuwa ikisapoti kwenye kilimo ikolojia na vijana wengi, sio vijana wengi wana mwamko wa kilimo ikolojia, lakini wale ambao wenye mwamko wa kilimo ikolojia wengi wamekuwa wakijihusisha kama usambazaji mbegu, wakijaribu kutoa elimu na wakijiunga na mashirika mbalimbali. Kwa kilimo ikolojia imekuwa kama fursa kwa vijana.
Kwa wewe kama ndo unaambiwa uanze kilimo leo, kilimo ikolojia fursa yake ni zipi?
Kwa mimi kama nikiambiwa nianze kilimo, nianze kilimo leo, mpaka sasa hivi niko kwenye kilimo, ina fursa nyingi. Cha kwanza, kilimo ikolojia naweza kusambaza mbegu au mbegu zile za mazao funika ambazo zinasaidia kurutubisha ardhi kama mbadala wa mbolea. Cha kwanza, lakini pia naweza wakati nazalisha hizi mbegu pia naweza kufanya uzalishaji wa minyoo wekundu ambao tunaita red wiggles, nikawazalisha ambao wenyewe pia ni chai yao inatumika kama mbolea ama booster ya mimea na ambao kilo yake moja ni mpaka 15,000. Kwa mimi kwa kijana kama kijana naweza nikatumia fursa hiyo pia kujiingizia, kujipatia kipato. Kwa kilimo ikolojia kina fursa nyingi.
Bado kuna vijana waamini kama kwenye kilimo kuna fursa. Wewe una nini cha kuambia?
Kwa vijana ambao waamini kama kuna fursa, kwa mimi nawahasa kwamba kilimo ikolojia kina fursa nyingi sana na akiishi fursa kwa kama kijana ambaye hana ajira kwa sasa hivi, maana sasa hivi kuna competition ya ajira. Kwa kilimo ikolojia kina fursa nyingi na kina kipato kikubwa. Ni watu wengi wamejiajiri na watu wengi wametajirika kupitia kilimo ikolojia. Na ukiangalia mashamba ni yani, tukisema kwamba kilimo ni kama uti wa mgongo wa taifa na chakula siku zote kinakuwa kina uhitaji. Kilimo ikolojia kinarutubisha ardhi na watu wengi sasa hivi hata wakulima wameshagundua kwamba walipokimbilia mbolea za chumvi chumvi mashamba yao tayari wameshaharibika. Kwa wanahitaji suluhu, mwisho wa siku watafanyaje kurudisha udongo wao urudi kama hali ya zamani. Kwa hiyo ni fursa nyingi na wengi wanatafuta vijana wa kuwasaidia consultants, lakini vijana wengi hawataki, wengi wamekimbilia kwenye kazi za bodaboda, wengine umachinga, lakini kwenye kilimo
Wengine kwenye kubeti sasa huyo.
ya kubeti. Vijana wengi hawataki kazi za kuchangamsha akili au kazi za mikono, wengi wanataka maisha haraka haraka, lakini kilimo ikolojia kina fursa nyingi sana na kinatoa ajira kubwa sana.
Serikali imeanzisha mradi wa BBT, Building Better Tomorrow. Na lengo la mradi huu ni kuifanya Tanzania kuwa ghala la chakula katika bara la Afrika. Na lengo ni ifikapo 2030 tuwe tumefika huko. Kwa jitihada hizi ambazo zinafanywa na serikali na wadau binafsi katika kilimo, unaona tukifika huko?
Ya, naona tukifika, lakini pia naona kwamba vijana wengi waendelee kupewa mwamsho mbalimbali kuingia kwenye kilimo. Kama hapa tuna interns ambao sio lazima wamesoma kilimo, kuna ambao wamesoma accountants, wengine ni walimu, lakini mwisho wa siku wanajihusisha kwenye kilimo, kwamba mwisho wa siku wote tukimove pamoja as one, tukiwa na lengo moja, tutafikia kwenye lengo ambalo serikali inataka tufikie, na serikali ina support, lakini vijana pia wawe na ule utayari wa kuunga serikali mkono, natumaini tutafika kwenye lengo kubwa.
Nimeambiwa ni tunda la BBT, Building Better Tomorrow.
Ndio.
Ni yapi ulijifunza huko ambayo huku mtaani sasa unayatumia katika kujiendeleza kiuchumi na kuiendeleza jamii? Kwa sababu lengo la serikali lilikuwa hilo.
Ya BBT ilikuwa ni ilianzia hapa na mengi nimejifunza ambao mpaka sasa hivi mimi utakaponiona sio kwamba nimefika chuo, hapana. Mimi nimemaliza kidato cha 6. Kwa kwenye likizo zangu zote unaona kwamba nimechukua fursa hii kufanya mambo mbalimbali na kuinteract na vijana wenzangu. Wengine nawasaidia wanatengeneza vyakula vya kuku, wanafanya consultancy ya wanyama, pia nimejiunga nao, lakini pia niko hapa Eco nikijitolea na kuingiza kipato. Kwa hiyo nimekuwa nikishirikiana na vijana mbalimbali kwa ajili ya kujipatia kipato na kujijenga kiuchumi. Kwa hiyo imenisaidia kwa namna moja au nyingine, kwa badala ya kukaa nyumbani na mambo mengine, sio lazima ufike chuo ndio ufikirie kwamba kuna lengo fulani la, hapana. Kwa level yote ya elimu ulionayo na mengi tuliojifunza kwenye BBT ambao unaona mpaka sasa hivi mimi ni kijana wa form 6, lakini nimepanga chumba changu self ndogo na naendeleza mambo yangu na na mpango wa kujiunga na chuo kikuu mwakani. Kwa hiyo nimejifunza mambo mengi na pia imenionyesha fursa mbalimbali ambazo nimekutana nazo mpaka sasa hivi.
Karibu tena mtazamaji, kama kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Kesho Bora. Tuko mkoani Arusha na hapa ni katika shirika la Eco na hapa niko katika benki ya mbegu za asili. Mara nyingi kuna baadhi ya wakulima wanauliza zile mbegu zetu za asili ziko wapi?
Sasa leo hii tuko katika benki ambao wao wanahifadhi mbegu za asili, na hapa niko na mtaalamu kutoka hapa katika shirika la ECO ambao wao sasa wanahifadhi mbegu hizi.
Kwa majina naitwa Sofia Kasubi na ni mfanyakazi hapa ECO, na moja ya majukumu yangu ni kusimamia shughuli zote za benki ya mbegu nikishirikiana na mwenzangu ambaye ni msimamizi wa benki ya mbegu anaitwa Faith Juma.
Benki ya mbegu ina maana gani? Na alafu ni mbegu za asili. Mmeona nini mpaka mmeamua kuweka benki hii kati ya mbegu ya asili?
Benki ya mbegu ni chumba maalum ambacho tunafanya shughuli nzima za kuhifadhi mbegu. Na chumba chetu kidogo kinaendeshwa na teknolojia za kisasa, lakini malengo makuu ya hii benki ya mbegu ni kuwaelimisha wakulima wadogo, wafanyakazi, watunza bustani na watu wote ambao wanapenda mambo ya kilimo waweze kuelewa swala zima la uhifadhi wa mbegu na hasa mbegu za asili, kwa sababu sasa hivi kuna mbegu ambazo sio za asili, ni za kisasa, na hizo kuna makampuni mengine ya mbegu yanashughulika nazo. Lakini zaidi sisi tunajishughulisha na mbegu za asili kwa sababu tunaona makampuni ambayo yapo kibiashara yenyewe hayajishughulishi zaidi na hizi mbegu za asili. Kwa hivyo sisi tunajaza ile nafasi ama pengo lililopo, kwa sababu kwa miaka mingi huko nyuma mababu na mababu mbegu za asili zimekuwa zikitunzwa na wakulima wenyewe. Kwa hivyo hapa katikati kumekuwa na changamoto kidogo, lakini sisi tunazidi kuwaelimisha wakulima na pia kuwahamasisha waendelee kuzalisha mbegu zao wenyewe, kuzitunza na pia kubadilishana mbegu ama kuuziana ama kupeana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kupata mbegu kwa ajili ya msimu ujao.
Kuna umuhimu gani wa kutunza mbegu za asili?
Kuna umuhimu mkubwa wa kutunza mbegu za asili kwa sababu mkulima mdogo anakuwa na uwezo wa kuepuka changamoto mbalimbali. Kwa sababu mkulima mdogo anapohifadhi mbegu zake mwenyewe, ina maana kwamba hatatumia muda mwingi wa yeye kutoka pale alipo kwenda kutafuta mbegu mjini ama sehemu ya mbali. Kwa hiyo atakuwa ameepuka hizo changamoto za kupoteza muda. Lakini pia atakuwa na uhakika wa zile mbegu ambazo amezizalisha yeye mwenyewe kwamba zitakuwa hazina changamoto za wadudu na pia magonjwa mbalimbali. Vile vile mkulima mdogo anapozalisha na kutumia mbegu zake mwenyewe, hii inamwezesha pia kuwa na uhakika wa kupata mbegu ambazo hawezi kuzipata katika makampuni mengine ambayo wenyewe wapo kibiashara. Tukiangalia kwa haraka haraka hapa Tanzania ni kwamba mbegu za mahindi ni rahisi kuzipata, lakini mbegu za mahindi yale ya asili ama mboga mboga za asili ama matunda yale ya asili, ukienda kwenye maduka ambayo yapo mijini ambayo yapo kibiashara, huwezi kupata mbegu hizi za asili, lakini utazipata kwa wakulima ama hapa ECO East Africa, kwa sababu sisi tunahamasisha wakulima wazizalishe, wazitunze, lakini waweze pia kuzitumia. Ninapenda kuchukua fursa hii kuwaelimisha jamii kuhusiana na kazi za Benki ya Mbegu ya Afrika Mashariki. Kama ambavyo nimesema hapo awali kwamba benki yetu ya mbegu iko kwa ajili ya kuwaelimisha wakulima wadogo, wanafunzi ambao wanafanya tafiti mbalimbali, watunza bustani na watu ambao wana mapenzi na kilimo waweze kujua kwamba tuna mbegu za asili. Na mbegu hizi ni pamoja na mbolea ya kijani ama mazao kufunika. Hii ni jamii ya mikunde ambayo tunaihamasisha kwa lengo la kurutubisha ardhi. Mkulima ama mtunza bustani anapotumia mimea hii jamii ya mikunde, ana uwezo wa kurutubisha ardhi ukiachilia mbali matumizi ya kemikali ambazo sio nzuri kwa ajili ya udongo. Kwa hiyo tunarutubisha ardhi kwa kutumia njia za asili kabisa ambazo hazina madhara yoyote. Lakini pia benki yetu ya mbegu tunahamasisha masuala mazima ya lishe. Kwa hivyo tuna mbegu mbalimbali ambazo ni kwa ajili ya kupata mboga ambazo zinasaidia katika masuala mazima ya lishe, na mboga hizi ni mboga za kudumu, lakini pia kuna mboga za muda mfupi. Kwenye mboga za kudumu tuna mboga mbalimbali kama kisamvu, chaya, mlonge Na nyinginezo nyingi. Na mtu anapokuja katika benki yetu ya mbegu hapa Eco Afrika Mashariki ni kwamba anaweza kupata vipandikizi, lakini pia mbegu hizi ambazo pengine hawezi kupata sehemu nyingine yoyote. Lakini pia tuna mbegu za matunda, baadhi ya matunda tuna mbegu zake tunaweza kuwapatia, lakini pia tuna jamii nyingine za mikunde ama maharage ambayo hawezi kupata kupitia maduka mengine ama kupitia masoko tulionayo hapa nchini. Kwa hivyo tunahamasisha, lakini pia tunatoa mafunzo mbalimbali kwa wakulima, watunza bustani, namna ya kuzalisha mbegu zao wenyewe, kuzitunza, lakini pia kubadilishana tunapoenda kwenye matamasha mbalimbali ama matukio mbalimbali ambayo yanawakutanisha wakulima ambao wanazalisha mbegu zao. Kwa hivyo tunawakaribisha watu waweze kujifunza kuhusiana na kazi zetu zinazohusiana na utunzaji wa mbegu, na tunaelimisha wakulima waweze kuanzisha benki zao za mbegu kwenye vijiji vyao, kwenye kata zao, lakini pia kwenye wilaya zao, kwa sababu tunatamani kuona kwamba wakulima wanajitegemea kiasi fulani kuhusiana na swala zima la uzalishaji, utunzaji, lakini pia kupeana mbegu wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu mkulima akipata pembejeo muhimu kama mbegu, ina maana kwamba hata kilimo chake kitakuwa ni kizuri, lakini akiwa hajui ni wapi atapata mbegu na kwa wakati gani, kidogo inamletea changamoto, na ndio maana tunaona kwamba kilimo chetu kinakuwa na mushkeli kidogo hapo.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukali.
Mtazamaji, ukifika katika benki hii ya mbegu, kuna mbegu za aina mbalimbali. Hapa naona kuna mbegu za maboga, lakini pia kuna mbegu ya mlonge na mbegu nyingi nyingi za asili. Hivyo bado fursa katika kilimo ipo. Kuna watu wamekuwa wakiuliza zile mbegu zetu za asili ziko wapi? Kumbe ukifika hapa Arusha, hapa katika shirika la Eco utakutana na benki ambayo ina mbegu za kutosha za asili. Bado tuko imara kama taifa katika kuhifadhi mbegu zetu za asili. Mtazamaji, kipindi cha Kesho Bora leo hii hakina la ziada. Bila shaka tumejifunza kwa kina namna ya kufanya kilimo ikolojia, lakini mwisho tumemaliza na benki ya mbegu ambayo ni mbegu za asili ambazo tangu miaka ya nyuma sisi wa Tanzania tumekuwa tukilima. Kipindi cha Kesho Bora leo hii tunakomea hapo. Mimi ni James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Hadi wakati mwingine.